Baada ya kusikia sio kuitika. Baada ya kusikia ni kutenda kile ulichoambiwa. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huji kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Kumpenda Mungu sio kumwambia nakupenda. Kumpenda Mungu ni kutenda sawa sawa na anavyosema. Yohana 14:21. Tunatenda sawa sawa na Mungu anavyosema kwa kuliruhusu neno lake litende kama linavyosema katika kila tendo tunalolitenda. Zaburi 119:105. Unaweza ukawa na neno la Mungu bila Mungu, ila huwezi ukawa na roho wa Mungu bila Mungu. Kwa maana unahitaji mafundisho na ubongo wa kuliweka neno la Mungu, ila unahitaji moyo wa kutenda sawasawa na Mungu anavyosema, kumuhifadhi Roho Mtakatifu. Mathayo 7:21. Maneno ya Mungu yapo ya aina mbili. Maneno ya Mungu yanayompasa Mungu kutenda na maneno ya Mungu yanayompasa mwanadamu kutenda. Yohana 15:7. Neno kama usiue, usizini, usiseme uongo, hayo ni maneno yanayompasa mwanadamu kutenda. Hayo maneno hayamuhusu Mungu. Na maneno kama ninakubariki, ninakuponya, ninakuokoa, hayo maneno yanampasa Mungu kutenda, hayamuhusu mwanadamu. Kwa hiyo kipimo cha kuyatenda maneno ya Mungu yaliyompasa mwanadamu kutenda kitakuwa sawa sawa na kipimo kinachompasa Mungu kutenda katika maneno yake yanayompasa kumtendea mwanadamu. Kwa hiyo kipimo utachopima ndicho hicho hicho utachopimiwa. Mathayo 7:2. Kumwokoa mtu sio kumpeleka mtu awe muumini. Kumwokoa mtu ni kumpeleka mtu kumpata Roho Mtakatifu. Kwa maana kuwa muumini kunahitaji mafundisho, ila kuwa na Roho Mtakatifu kunahitaji kutenda sawa sawa na Mungu anavyosema. Yohana 14:21. Ungekuwa unajua maana ya maneno haya ya kwamba Yesu Kristo hana ofisi, anatenda kazi mahali popote pale, usingesubiria Jumapili ili ukaungame dhambi zako. Ungekuwa unaungama dhambi zako katika kila dhambi uliyoitenda kwa wakati na kwa muda, bila kujali mazingira ama wakati. Zaburi 103:3. Ila shika ya maneno ya kwamba kupigana na shetani sio jambo la kujihatarisha, ni jambo la kujiokoa. Kwa maana usipopigana naye atakupiga tu. Jambo la kujihatarisha ni kuzaliwa mwanadamu, kwa maana ukizaliwa mwanadamu utakutana naye tu. Ila miaka 2000 iliyopita mwanadamu aliyoishi maisha makamilifu bila dhambi akajihatarisha katika mazingira yenye dhambi bila kufanya dhambi, ili kwa ajili ya sisi wenye dhambi tusamehewe dhambi. Yohana 3:16. Amina kwa hilo.